Tobi, umepata chochote? Tobi, mtoto wetu anateseka, sijui itakuwaje. Huwezi amini, hata hospitali kwenyewe bado hawajamtibu, wanasema mpaka tupeleke pesa. Tobiasi, tunafanyaje mume wangu? Kwa nini hizi shida zimetupata sisi? Yaani ukimwangalia mwenetu anavyoteseka, roho itakuuma. Tobiasi, bosi wako amesemaje? Umezungumza naye? Na je, amekubali kukupa lini? Yaani au madaktari wenyewe wakishampa dawa za maumivu hata hawahangaiki kumwangalia kwamba ni nini kimetokea. Yaani huwezi amini, nikimwangalia mwanangu natamani hata nifanye kitu chochote. Natamani hata hizo sehemu anazouza figo ningezijua, labda ningepata pesa ya kumtibia mwanangu. Tobias, itakuwaje baba? Hebu niambie. Eh?
Natambua mke wangu, nalishughulikia hilo, wala usiwe na shaka. Siwezi kuwa baba ambaye nimeshindwa katika maisha. Ni lazima nipambane kwa ajili ya mwanangu. Najua kwamba anateseka na sipendi kumwona pale hospitali akiwa anahangaika. Nimezungumza na bosi wangu, ameniambia kesho atamwagizia ule mke wake kisirani anipatie hiyo pesa. Akinipatia tu hiyo pesa, nitakupigia simu uje kazini kwangu niweze kukupa uende hospitali haraka, mtoto afanyiwe hiyo operation. Jamani, siku hizi bila pesa hawezi kutibika kabisa. Mke wangu hata bima ya afya hatuna. Tungekuwa na bima ya afya tungejua ni wapi pa kuanzia. Umaskini umekuwa ni changamoto. Umaskini unafanya mpaka wakati mwingine tunapoteza ndugu zetu kwa sababu hatuna tu pesa. Lakini mke wangu usijali, na kutia moyo kwamba tutafanikisha hili sisi pamoja.
Nisijali vipi Tobias? Ukimwona mtoto ni lazima ujali. Yule ni mtoto wangu, ni sehemu yangu mimi na wewe. Hatukumleta katika hii dunia ili aje apate shida anazopitia. Analalamika, analalamika, na vibaya zaidi, siwezi kukaa pale hospitali na kumwona akiwa anateseka kiasi kile. Tobi, katika hii dunia nimeamini kwamba ukiwa hauna pesa, hata huduma ndogo ndogo tu unaweza ukazikosa. Tobias, sijui tutafanya kitu gani ili tuweze kutoka katika hili janga ambalo tuko nalo. Sielewi yani, ni kama mwanga wangu wa mbele siuoni, sioni huko mbeleni kutakuwaje. Mtoto wangu kuumwa kumenifundisha kitu kikubwa sana. Dada yako naye anapiga kelele huko, sijui itakuwaje yani, sielewi.
Mke wangu, yaani ni kama tumeandikiwa sisi ni wakosaji. Hebu angalia dada yangu, hata kama ni mtoto wa nje, lakini bado tumeishi kwa upendo, tumekuwa pamoja. Kwa nini anakuwa ananifanyia haya? Anataka pesa, nitaitoa wapi? Nitamtibu mtoto wangu aliyoko hospitali ama nitamlipa kodi ya nyumba? Liwalo na liwe, nikipata hiyo pesa mwanangu kwanza. Kama atanifukuza mke wangu, basi tutaangalia tena sehemu nyingine. Hatuwezi kukosa mahali pa kukaa. Mama labda anaweza akatusaidia. Ningezungumza na mama kwa wakati huu, yeye ndo anaelewa uchungu wa mtoto, sio yule dada yangu. Anatanguliza mali mbele, asijue kwamba hizi mali ni za hapa tu, hakuna mahali ambapo tunaenda nazo.
Mume wangu, nilivyokuwa naoga nilikusikia unazungumza na mtu. Ulikuwa unazungumza na nani? Eh? Ni nani huyo ambaye amekuja hapa nyumbani?
Tobias bwana, tena amesema kule ulikomtuma hajapata, wamemwambia aende kesho asubuhi, na tayari ameshaondoka akaenda nyumbani kwake. Ila nina jambo nilitaka nikwambie. Kuna pesa ambayo ameniomba. Unajua hawa vijana wana matatizo mengi, kwa hiyo nataka ukachukue pale sehemu uweze kumpatia kama kiasi cha shilingi 50,000, itamsaidia huko. Mtoto wake ni mgonjwa, aende hospitali huko aweze kwenda kumsaidia mtoto wake, na ameomba kesho kuweza kutoka mapema. Nimemkubalia mke wangu, kwa hiyo utanisaidia kuweza kusimamia hilo. Nadhani halitakuwa gumu kwa upande wako, lakini pia mke wangu, hakuna haja ya kugombana na hawa vijana wadogo. Unajua kabisa Mtaanza kushushiana heshima. Tobias ni kijana mdogo, lakini ukimtuma anafanya kazi, hicho kinatosha. Ha? Na anakuheshimu.
Mume wangu, pesa yote hiyo ya nini? 50,000. Anaenda kufanya matibabu gani? Eh? Mume wangu, sikiliza nikwambie, wacha kutapanya pesa. Unajua kiasi gani ambacho tunataka pesa tuwalipie wenetu ada, eh? Na kinachobaki mimi mwenyewe nahitaji urembo. Mume wangu, huyu Tobias amekupa kitu gani? Mbona akikwambia tu masuala ya pesa unampa? Hatuwezi kumpa kiasi chote hicho. Kwa kazi gani ambayo anaifanya? Tobias ananifanya naongea mpaka mishipa ya koromeo inataka kutoka. Kweli mume wangu nikampa 50,000 ya kufanyia kitu gani? Hapana, haiwezekani mume wangu. Nitampunguzia. Mimi ndo mama mwenye nyumba na mimi ndo ambaye napanga. Tobias aweze kunipangia ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Ana familia yake na mimi wewe ni familia yangu, na watoto wetu lazima nijali maslahi yao walioko huko shuleni. Kwani wewe ndo umeambiwa daktari wa kutibu watoto wa watu?
Mke wangu nawe tayari nimeshamwahidi, tayari nimeshamwambia aje achukue. Unajua hivyo ni vitu vidogo, mke wangu, tunapata shilingi ngapi eh? Sikiliza nikwambie mama, nitakuongezea hela ya urembo, lakini tafadhali naomba umpatie hiyo pesa na naomba tusiliongelee hilo. Mimi sijui wewe na Tobias mnapokosana ni wapi. Alafu nilitaka pia nikwambie kitu kimoja. Ulisema unataka mdada wa kuweza kukusaidia. Nimewaambia watu waweze kunisaidia. Kuna ambao nimeambiwa niende kuangalia. Sasa sijui utakuja ofisini uweze kuangalia, sielewi. Lakini nimeambiwa wataletwa kesho ofisini saa 7 mchana, wakati wa chakula cha mchana. Itakuwa ni vizuri wewe mama mwenye nyumba ukapate kuangalia, je, anafaa ama hafai, ili kama hafai aweze kurejea na ndugu yake. Hakuna haja ya kuchukua mtu ambaye atakuwa pasua kichwa.
Hapo sasa mume wangu umeanza kuongea maneno, lakini hapo kwa Tobias niseme ukweli, sijakuelewa hata kidogo, sijakuelewa. Lakini tuachie hapo, maadamu umesema kwamba utaniongezea la vipodozi baby. Mimi unajua vipodozi ndo kila kitu kwangu. Nahitaji urembo, nahitaji kupendeza jamani baby, nahitaji kuvutia, nikavutika kweli kweli. Unajua watu waseme jamani, mmemuona mke wa Bwana Willy, mmemuona? Ni mimi tu Hilda, hakuna mwingine. Na unajua kabisa mimi ninavyopenda kupendeza. Mume nimepata, japo marafiki zangu walinicheka nimeolewa na mzee, lakini wewe ndo halali yangu. Nikwambie kabisa, wewe ndo halali yangu. Hakuna mwanaume mwingine angeweza kunijulia kama unavyonijulia wewe baby. Wewe mpenzi, wewe lahazizi wa moyo wangu. Sasa ngoja nikakuletea chakula baby, ule ushibe, twende tukapumzike.
Mungu wangu, naomba nisaidie. Nimedamka mapema sana, nimekuja kumwona huyu mwanamama, sijui atanipa hiyo pesa, sielewi. Mwanaume tumeumbiwa mateso. Tobias nina mateso. Ngoja nimsubiri kichefuchefu ndimu. Israeli mtoa roho atoke huko ndani.
Naona ushafika. Hivi wewe Tobias, nikuulize, kwa kazi gani ambazo unafanya unamgeuza mume wangu chuma ulete? Unachukulia moyo wake ulivyokuwa mzuri ndo sehemu ya kuchukulia pesa, si ndio? Sikiliza nikwambie Tobias, tena ushindwe. Naona umeamka asubuhi na mapema, ukiambiwa uje ufanye kazi, uje ufanye kazi, wakati wa kuja kuchukua pesa unakimbia wewe kama kitu gani? Sasa kwa taarifa yako, pesa hakuna, na hauwezi kuniamsha asubuhi hii eti nikakuchukulia pesa. Wewe ni nani Tobias? Hiyo pesa ambayo mume wangu amekupa nina matumizi nayo, na matumizi nayo. Nahitaji niende saluni nikabadilisha hata mtindo wa nywele zangu. Umesikia? Na bosi wako akikuuliza kitu chochote, ukimwambia kwamba sijakupatia pesa, kazi hauna. Sasa chaguo ni lako, upate kazi uweze kupata mshahara, ama unataka pesa kwa mume wangu. Umeolewa naye wewe eh? Umeolewa?
Samahani bosi, sijawahi kukuomba pesa hata mara moja. Hiyo pesa ni ya muhimu sana, ndio ambayo itaokoa maisha ya mwanangu. Nisaidie. Ukiona mwanaume nimekaa hivi, jua nina matatizo makubwa. Najua hujawahi kunipenda hata siku moja. Bosi wangu, nakwambia tena, hata kama nitafanya kazi bure kwa mwezi mmoja, msinipe hiyo pesa yangu, lakini hii pesa naihitaji sana.
Mtoto wangu anapigania uhai wake, na hiyo pesa ndo inaweza ikamwokoa. Hajapata huduma yoyote. Tafadhali naomba nisaidie, nisaidie mama, tafadhali sana, naomba unisaidie. Nilimpatia mke wangu matumaini bosi aliponiambia kwamba leo nitakuja kuchukua pesa asubuhi. Nakuomba, nakuomba tafadhali, naomba tutoe tofauti zetu, unisaidie katika hili. Naomba, nakuomba.
Kumbe nakutia huruma, unajua. Tobias, sikiliza nikwambie, hakuna mtu wa pesa hapa. Huna kazi ambayo umeifanya unataka pesa. Nikwambie tu, labda nikupe shilingi 10,000. Hiyo 10,000 unaweza ukamsaidia mtoto wako kwa hicho kitu chochote hicho anachokihitaji, lakini 50,000 ndugu yangu hauwezi kupata. Na nataka ufanye kazi zangu zote zote kabla hujatoka hapa nyumbani. Eh? Umesikia vizuri? Zote. Na nguo za babako nataka ufue. Sio mume wangu tu anatoa pesa, halafu una kazi ya kuja kuitumia. 10,000 inakufaa. 10,000 ndo kitu pekee ambacho kitakachokufaa. Hakuna kitu kingine. Na kama hutaki uondoke, manake sina msaada na wewe hata kidogo. Umesikia Tobias, eh? Sina msaada na wewe hata kidogo. Toka tu tafadhali, usiniwekee kiwingu.
Tobias, nimeisha. Tobias, nimeisha. Nitafanya nini mimi? Tobias, kwa nini wanaume ni kazi namna hii? Jamani, nimekwisha. Mama mwenye nyumba, taratibu taratibu, mama mwenye nyumba, weka akiba ya maneno. Tobias, ai, namwambiaje sasa mke wangu kwamba mimi ni yule baba, ni simba yule kijana ambaye nimeshindwa? Ngoja nitafute njia nyingine.
Dokta, vipi mwanangu anaendeleaje? Naomba unisaidie dokta, sina msaada mwingine zaidi ya nyinyi madokta. Na kuomba, na kuomba, wewe ni sawa na mzazi wangu, naomba unisaidie mwanangu apone. Sina njia nyingine zaidi ya hiyo. Na kuomba.
Tayari nimeshakwambia ni nini cha kufanya. Nilikwambia unataka msaada wangu. Unajua ni kitu gani ninachokitaka? Nipatie ninachokitaka. Ukinipa tu, siku unayonipa na mwanao kapona. Ha? Msichana mzuri kama wewe, unajua kabisa nakupenda. Ha? John love you. Kwa nini usinipatie? Nipatie hicho kitu ambacho uko nacho, mtoto wako atapona. Ukishafanya decisions kwamba unataka kunipa, njoo ofisini kwangu, unapajua, tutazungumza maneno haya. Tafadhali usiona nsumbua, yuko kama ulivyomwacha jana. Kwa heri.
Na uchukia umasikini, umasikini. Kwa nini? Andora mwanangu, baba yako atakuja kukutoa hapo ulipo.